Haya yote na mengine mengi utayapata ndani ya Bongo Trendy TV.
Hivi karibuni, siku sio nyingi, zilifanyika tuzo hapa Tanzania ambazo tuzo hizo zilikuwa zimepotea kwa muda mrefu sana, lakini watu wengi walitegemea kwamba Diamond lazima angeshiriki tuzo hizo, Diamond na wasanii wenzake, lakini kwenye tuzo hizo Diamond hakuweza kushiriki tuzo. Lakini pamoja na kutokushiriki tuzo hizo, aliweza kupewa tuzo ya heshima. Watu wengi walitoa maneno mengi, waliongea maneno mengi wakisema kwamba kama hakushiriki tuzo hizo basi hakustahili kupewa tuzo yoyote. Watu wakawa wanalalamika, wengine wanasema ni dharau, wengine wanasema ni sahihi kwa kuwa Diamond hakuwa anastahili kushiriki tuzo na Watanzania, alipaswa awachie kwa sababu kwa sasa ameshakuwa, anafaa kushiriki tuzo za nje ya nchi. Maneno yalikuwa mengi, lakini Diamond ameweza kufanya interview. Interview hiyo ambayo ameifanya BBC, ameweza kueleza kwamba ukimya mrefu uliotokea wa tuzo ulitokea kwa sababu yake kwamba mara ya mwisho tuzo hizi zilipoweza kufanyika ilimpasa apate tuzo, lakini akapata mtu mwingine, na alipopata mtu mwingine watu wakakasirika kwamba kwa nini sio Diamond, kwa nini amepewa mtu mwingine? Watu wakawa wamelalamika. Kwa hiyo akawa anasema alikuwa anataka anachunguza kwa kina aone kama tuzo hizo zina usawa au zikoje. Na katika interview hiyo basi imempelekea Mwijaku kumshambulia sana kwenye mtandao wake wa Instagram. Na Mwijaku ameweza kuposti posti kadhaa zikiwa zinamshambulia sana Diamond kufuatia interview hiyo aliyoweza kuifanya huko BBC. Mwijaku ameweza kuandika hivi: nikiwa kama mratibu na coordinator kwa upande wa masoko ya KTMA, napinga vikali uongo wa Mwambino. KTMA zilikuwa ni tuzo zenye weledi mkubwa sana hapa nchini na kila washindi walihakikisha wanapatikana kihalali kabisa. Mwambino, wewe umeishiwa, hivyo unahisi kila kitu kinataka kiki. Umenikwaza sana kwa sababu umeingia career yangu ambayo nimeitumikia KTMA kwa moyo wangu na uadilifu mkubwa sana. Mwambino, kumbuka mara ngapi nilikuwa na kushauri juu ya muziki wako na nilikuwa nakwambia kwa mfumo huu unaokwenda nao hutakuja kupata tuzo tena. Unakumbuka nilikwambia haya maneno ulipokuja THT na ukaomba kuzungumza na mimi coordinator wa KTMA. Leo unakuja kuongea uongo? Lo, kiukweli hakuna kampuni wala taasisi iliyogoma kushiriki tuzo hizo kwa sababu yako. Jiulize, wewe ni nani? Au wewe una tofauti gani na Timbulo au una tofauti gani na Mataluma? Acha kuingilia professional za watu kwa kutaka sifa au kufanya promo za kijinga. Heshimu kazi niliyoifanya kwa miaka 7 iliyopita. Tena nilifanya kwa uadilifu mkubwa sana na nimeacha alama katika nchi hii. Naomba kaa kimya Mwambino kama huna cha kuongea. Kama mdau wa music umenikwaza sana, nikwambie ukweli, wewe na management yako mnatakiwa mjifunze kutoka kwangu mimi. Hivyo ndo aliweza kuposti Mwijaku kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini pia hakuishia hapo, aliweza kuposti posti nyingine na kusema, BASATA hii aibu mmeitaka wenyewe kwa kujipendekeza kwa msanii. Tuzo ya heshima sasa anawadhalilisha, eti tuzo zilikufa kwa sababu yake. Kwa usanii gani uliokuwa nao? Alafu shirikisho bado mmekaa kimya. I say mnakosea sana. Unaongea uongo mpaka mtu anajikuta anachelewa kula daku bure. Hakuna sponsor au mdhamini aliyekataa kudhamini tuzo kwa sababu yako muongo. Mimi nilikuwa miongoni mwa coordinator, nilikuwa nafanya marketing na nilikuwa naingiza sponsor wa kila aina. Mwambino, acha uongo, tuzo hazijafa kwa sababu yako muongo. Na hakuna Mtanzania aliyelalamika juu yako hata mmoja. Unaendaje kwenye taifa la kigeni badala utangaze mazuri ya taifa, wewe unaenda kuongea uongo? Tuzo zilisimama sababu serikali ilitaka kusimamia mfumo na kuratibu tuzo hizo, wakawa wanajipanga wao ili ziwe katika mfumo wa kiserikali na si kitaasisi binafsi, ili kuzipa hadhi zaidi, na si sababu yako.
Kama zilikufa kwa sababu yako, mbona masponsa wamejitokeza kwenye tuzo za TMA 2021 2022? Ukiwa huna cha kuongea, funga huo mdomo kaka. Mtoto wa Kiislamu unaongea uongo, huogopi kabisa. Nimeongea kama coordinator wa KTMA na nimeratibu kwa miaka miwili mfululizo. Jiheshimu mdogo wangu, unaharibu daku zetu bure kwa sifa zako. Hivyo ndo alivyoweza kuposti Mwijaku kwenye ukurasa wake wa Instagram.
Bongo Trendy TV.